Nikukaribisha sana na hii hapa ni DTV Zone Online Channel. Usisahau kubonyeza alama kengele kwa kuwa kwanza kupata taarifa zetu zote za kimichezo, lakini pia kwa taarifa nyingi za kiburudani. Sasa taarifa ambayo yanipasa nikufikishia kwa siku hii ya leo ni kauli ambayo ameiandika Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story yake kwamba, nikinukuu kile ambacho amekiandika ni kwamba ameanza kwa kuandika onyo, akaendelea kwa kuandika kwamba sijateua yeyote kuwa msemaji wa karia ama maisha yangu, hivyo lolote litakalozungumzwa na yeyote kuhusu mimi, aidha na aliye karibu nami ama asiye na ukaribu, naomba lipuuzwe na lisiaminiwe. Nitakapotaka kutoa taarifa ama ujumbe wote kuhusu maisha yangu nitaongea mwenyewe. Ukiamua kuamini lolote toka kwa mwingine, then huo utakuwa ni ujinga wako na usinilaumu matokeo yake. Hiko ndicho ambacho amekiandika Diamond Platnumz kupitia Insta story yake pale mjini Instagram. Lakini pia hii imekuja tu mara baada ya maneno kuwa mengi mitandaoni kwamba kuna siku kulikuwa na mjadala kwamba Power Pin ambayo anatamba nayo Mbosso kupitia Room Number 3 iliandikwa kwa 50% na Diamond Platnumz kwa mujibu wa Baba Levo. Sasa kuna mahojiano pia ambayo Mbosso alipita na akazungumza kwamba katika wimbo ambao unazungumziwa ambao ni Power, Diamond hajashiriki kwa hizo 50%. Lakini pia kuna clip ambayo ilikuwa inatembea sana mtandaoni ikionyesha kwamba Diamond Platnumz alikuwa akimshauri tu Mbosso kwamba hapa itakiwa ufanye hivi, jaribu kuweka maneno haya, angalau pini inaweza ikakaa fresh kwa ajili ya yule ambaye atakayesikiliza, likae mapema kichwani kuliko kuweka mistari ambayo inakuwa na changamoto. Sasa hii ndio kauli ambayo siku ya leo ameweza kuandika Simba la Masimba Dangote, na mzungumzia Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia yapi ni maoni yako? Hii hapa ni DTV Zone Online Channel. Usiache kubonyeza alama ya kengele kwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu zote za kimichezo, lakini pia kwa taarifa nyingi za kiburudani.